Vyuma vya maana bado vinaendelea kushushwa Simba Sports. Alianza Sare Karabaka mchezo wake wa kwanza akaondoka na bao moja. Wanasimba mioyo yao ikawa inabubujikwa furaha. Sajili ya pili inatangazwa siku ya jana, Abubakar Sal GB 64. Ulipokea vipi sajili ya raia wa kigeni kuingia Simba Sports?
Kiukubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, lakini kikubwa cha kuangalia kwamba Simba inatimiza yale maazima yake ya kutaka kwenda nusu finali, kwa sababu ule ni uimarisho sawa wa nafasi ya kiungo mkabaji sawa, ambayo itakuja kumuongezea ngumu Ngoma pamoja na nani na Mzamiru pamoja Kanuti, kwa sababu mpira wa kisasa modern football sawa, kuna mechi za ugenini lazima unapokutana na timu kubwa lazima ucheze kwa mfumo wa kufanya nini, wa kujami. Kwa hiyo unapokuwa na viungo wakabaji wazuri, basi inakuwa ni vizuri zaidi ili kuimarisha nguvu ya timu katika upande wa katikati. Kwa hiyo mimi naona ni ingizo bora, kwa sababu yule mwamba Abubakar Sali nilishawahi kumshuhudia wakati Yanga wanacheza na Monastir. Sasa Monastir ya Tunisia, Yanga alifungwa goli 2-0. Sasa yule jamaa alikuwa katikati pale, na vile vile nishawahi kumshuhudia katika mashindano ya Kiarabu yale, saa ya falme za Kiarabu ambayo Monastir walicheza na Al Nassr. Yule mwamba alikuwa anakabana na Cristiano Ronaldo. Alimsumbua sana Cristiano Ronaldo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudefense na ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi na ana uwezo vile vile wa kufunga. Kwa hiyo moja kwa moja ninaona kabisa ni mchezaji ambaye ana kimo kizuri. Kwa hiyo kama mipira ya cross cross ana uwezo wa kuisaidia timu, mipira ya aerial ball zote ana uwezo wa kwenda juu sawa na kuiataki ile mipira. Kwa hiyo ni ingizo bora, ni ingizo kubwa. Na ndio maana siku zote ninasema uongozi wa Simba huwa haukosei. Umeelewa? Isipokuwa wachezaji tu wenyewe ndio wanakuja wanafanya nini? Wanatuangusha. Lakini ingizo ni ingizo zuri kutokana na hitaji la mwalimu Benchika.
Ingizo ni ingizo zuri. Unafikiri sasa ni ule wakati wa kile kilio kilichokuwa kikiwabubujisha machozi mashabiki wa Simba Sports kuhusiana na Tadeo, wakina Fraga walipita kwenye eneo hilo na walihudumu vizuri. Sasa limepata tiba ambayo ninyi mlikuwa mkihitaji.
Usajili ni kitu kingine na performance ni kitu kingine. Kikubwa ni kumwombea Mungu tu akija hapa akubaliane na mwili wake, akubaliane na hali ya hewa ya Tanzania na vile vile akubaliane na ligi yetu pamoja na mifumo ya timu. Lakini kwa sababu ni mwalimu ndo alomhitaji, kaona kabisa kwamba huyu mwamba anaweza akaja kufanya nini, kufiti katika mifumo yake. Kikubwa ni kumwombea Mungu tu aingie kwenye mfumo wa Simba.
Karata dume inachangwa vizuri na mwalimu Benchika kwa hiki anachokifanya hivi sasa.
Karata dume inachangwa vizuri tu. Karata dume inachangwa vizuri kwa sababu mwalimu kikosi hichi alichokuwa nacho tumeona ushindani mkubwa alioleta na Wydad. Lakini kama anaongezewa watu sasa na kuna muda wa mapumziko hapa, anazidi kukijenga kikosi chake, na ndio maana unaiona Simba imeenda na timu yake yote kule. Mwalimu amehitaji timu yake yote, ingawa Mapinduzi sometime huwa hivi vilabu vinaletaga mzaa mzaa, vinaenda na vinatumia sana baadhi ya wachezaji, lakini Simba mwaka huu inatumia wachezaji wake wote kasoro wale waliokuwepo timu ya taifa. Lakini kikubwa mwalimu Benchika tunamwona ni mwalimu ambaye hana masiala, amtumi mtoto nani dukani, lakini kikubwa anachoangalia yeye kwamba performance ya timu yake itakuwaje. Kwa hiyo ndio maana naona kabisa mwalimu anajenga kikosi kupitia mashindano ya nini? Mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo yeye ameichukulia kama pre-season yake katika kuandaa timu yake kimifumo, sawa, na katika staili za uchezaji na kuangalia ubora wa nini wa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi na haya maingizo mapya yanayokuja. Kwa hiyo naiona kabisa Simba inaenda kuwa bora chini ya Benchika kutokana na mwalimu yuko serious.
Akili huwa ina utaratibu wa kujenga taswira pindi inaposikia jambo na inapotazama huweka mtazamo wa kile ambacho inakuwa imekiona. Umepata taswira gani baada ya kusikia Abubakar Sal anaingia kwenye kikosi cha Simba Sports na combination yake unaona inakwenda kubond vizuri na nani na nani katika eneo la katikati?
Taswira ya akili inaonyesha kwamba Simba kuna kitu anakihitaji, wamechoka kukaa robo finali, na hichi ndio ilikuwa kilio chetu wana Simba always. Yani always we told our leaders kwamba bwana tunahitaji wachezaji ambao wenye viwango vya kututoa hapa kwenye robo sasa kuelekea kwenye nini? Kwenye nusu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona. Kwa mfano kama chukulia mechi na National. Mechi na National ile kama angelikuwa ni benchi la ufundi lilokuwepo sasa, mimi nadhani National alikuwa anaenda nje. Umeelewa eh? Kwa sababu kilichoonekana kwamba Simba inapata matokeo, lakini mwisho wa siku lile goli linakuwa lidumu hata dakika 2-3.
Na mtu wa kwanza katika kuilinda hii back four ni namba 6. Kwa hiyo unakuta Ngoma anafanya kazi zaidi ya mbili au zaidi ya moja pamoja na nini na Kanuti. Kwa hiyo kwenye ukabaji hapa kuna kuwa nini na tatizo, kwa sababu kuna mechi kubwa kama na National, mechi kubwa kama na Wydad na Mamelodi, lazima upate viungo zaidi ya watatu au wanne ambao wana uwezo wa kukaba ile, yani ile totally kabisa. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba Simba mwaka huu sawa wanatuonyesha taswira kwamba kuna kitu wanakihitaji. Kuanzia ujio wa mwalimu, sawa, mwalimu ni wa mataji, mwalimu ni mkubwa, mwalimu analipwa gharama kubwa, mwalimu ni bora barani Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa Simba na maingizo anayoingiza, umeelewa? Moja kwa moja unaona kabisa Simba kuna kitu wanakihitaji, wanahitaji kutoka kwenye robo, sasa wamechoka, tunahitaji kwenda nusu finali, even finali. Sawa, not only that but also even kuchukua kombe lenyewe. Ndio Simba sasa hivi kitu kilichobaki. Kwa hiyo naiona kabisa Simba kweli ni Simba ambayo inahitajika ikacheze klabu bingwa wa dunia sawa 2025. Ni maandalizi ya timu yetu.
Uongozi umeyafanyia kazi yale ambayo yalikuwa akipigiwa kelele na yale ambayo wameyaona yana mapungufu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kuna eneo ambalo bado unahisi linahitaji ongezeko la mchezaji ili kuimarika zaidi?
Striker, eneo la juu pale lazima apatikane mtu, kwa sababu anaonekana Baleke sasa hivi hata mimi mwenyewe simuelewi, na mechi ya juzi yani ndo nimemvua vyo vyote, yani simuelewi. Sawa, kwa sababu sifa ya namba 9 hata kama ufungi, sawa, tunza mipira, wape watu nafasi wapate nini kufunga. Lakini Baleke hii hata hii sawa, swala la kutunza mipira nayo inaonekana sasa hivi nalo linashindikana, sijui amepitiwa na mdudu gani. Sawa, hii nchi ya Tanzania ni nchi ya starehe. Kama anaendekeza starehe kweli mdogo wetu, kama anatusikia, aachane mara moja, arudi kwenye uhalisia wa mpira. Umri wake ni mdogo, atambue kwamba mpira ni kazi yake. Lakini kwa hili hatutaweza kufumbia macho. Baleke sio kufunga tu, hata kwenye uchezaji sasa hivi anazidi kushuka. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kushuka. Tulikuwa na mchezaji hapa ambaye alikuwa ni nani? Chris Mushimba Mugalu, alikuwa afungi, lakini angalia the way alivyokuwa anaitumikia timu, anatunza mpira, anatoa pasi, anawapa wenzie, anawasababisha wenzie wapate nafasi za kufunga. Lakini sasa hivi hata wenzie pale ana kwa yeye kama ndo anawakaba wenzie. Umeelewa? Kama anawakaba wenzie, mipira anapoteza ovyo, afu hayuko serious, anacheka cheka tu. Yaani anachukulia kama sisi tunafurahia kwa sababu pesa wanaolipwa ni nyingi. Bora angekuwa ni mchezaji wa ndani. Huyu ni mchezaji wa nje, unalipwa hela nyingi. Na mpira ndo kazi yako iliyokusababisha uje Tanzania hapa, watu wamelipa mavibali, wanakulipia nyumba, wanakulipia kodi, wanakulipa mshahara. Alafu ukiwa unaleta mzaa mzaa, mimi sometimes inakuwa anakuwa kama ananichanganya. Chukulia kama mechi ya dabi tumefungwa 5, anatoka anaenda kupiga picha na wachezaji wa Yanga, wenzio wanalia, yeye anacheka tu, hana habari. Kwa hiyo ni mchezaji kama analeta masiara. Wachezaji kama hawa ni wa kuachana nao.